الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni bakhti iliyoje kukaribiwa na kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, mwezi ambao kwamba ni ummul ashhur, ni mama wa miezi mingine, mwezi ambao kwamba umechipuza ndani yake nuru ya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pengine tutajiuliza kwa nini tuuite mwezi mtukufu, ama kwa nini tuuite ndiyo mama wa miezi mingine, ambapo kwamba tukirudi katika Suratu Tauba aya ya 36 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Tutajiuliza, ikiwa huu mwezi wa Rabiul Awwal ni mtukufu, kwa nini haupo katika miezi minne mitukufu iliyotajwa kwenye Suratu Tauba aya ya 36? Maashara almuslimin, mwezi mtukufu wa Ramadhan pia haukutajwa katika hii miezi minne iliyoashiriwa hapo. Je, twautambua ni mwezi mtukufu ama si mtukufu? Na vipi ulipata utukufu? Ni kwa kuwa ndani yake imepatikana Lailatul Qadr, kwa kuwa ndani yake ilishuka Al-Qur'anul Karim, kwa kuwa ndani yake panapatikana funga, ndio ikawa mwezi wa Ramadhani pia umepata utukufu. Na lau utapeleleza miezi yote hii haikupata utukufu ila kupitia kwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ina maana lau si mwezi wa Rabiul Awwal kumtoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hii miezi mingine ingelipata utukufu? Kwa hiyo mwezi wa Rabiul Awwal ndiye uliyemzaa mtukufu ambaye kwamba amejaalia miezi hii mingine ikapatikana utukufu ndani yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, maudhui yetu tutakayoizungumzia leo ni kumsherehekea na kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kuangalia fatawa za ulamau salafi wanasemaje juu ya kumsherehekea na kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kabla ya kuingia katika mada, pana haja ya kuisherehesha kineno cha al-ihtifal, kusherehekea. Ipo haja ya Tunashuka na maudhui yetu tufahamu kipi tunachokizungumzia. Al-ihtifal maashira almuslimin ni taghyiru al-adati biidhari saadati, kubadilisha ada kwa kudhihirisha saada, kubadilisha ada na hali yako uliyoko nayo kawaida na kudhihirisha furaha. Hii ndio al-ihtifal. Ukawa mwanadamu umetoka katika hali yako ya kawaida umeingia katika hali ya furaha. Hii ndio al-ihtifal, kusherehekea. Na huku taghyiru al-adati yakhtalifu min shakhsin ila akhar, huku kutoka katika ada kuingia katika furaha inakhtalifiana kutokamana na mtu na mwingine. Haiwezi kuwa sawa furaha yako na furaha ya mwingine, inakhtalifiana kulingamana na maumbile ya wanadamu. Na furaha zote huwa za kubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kukhtalifiana kwake, maadamu ipo katika mipaka ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa taghyiru al-adati hadha yakhtalifu min shakhsin ila akhar, na huku kutoka katika ada yako kuingia katika furaha inakhtalifiana kwa mtu na mwingine, yani furaha ya mmoja haiwezi kuwa sawa na furaha ya mwingine. Fayakunu al-ihtifalu bihi binafsihi bimaulidihi mukhtalifan an farahi al-khalqi wa ihtifalihi. Ndio utaona ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kufurahikia na kusherehekea mazazi yake inaweza kuwa ni tofauti na vile mwingine atafurahikia na asherehekee mazazi yake, ama na vile mwingine atafurahikia na asherehekee mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifurahikia na kusherehekea mazazi yake kwa kufunga, ikiwa ni moja ya njia za furaha, na mwingine anaweza kusherehekea na kufurahikia mazazi yake pengine kwa kutoa sadaka, pengine kwa kutembelea wagonjwa, ama kwa njia nyingine zozote, ikiwa za kubalika katika Uislamu, maadamu zipo katika mipaka ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara muslimin, lam ya'rif wa lam ya'rif qadra Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa Allah, hajajua wala hatajua mwingine yoyote kadri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anafahamu uhakika wa kadri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa alladhi khalaqa, yeye ndiyo aliyemuumba, ndiye anayejua uhakika wa kadri yake. Wajammala, na yeye ndiye aliyempa uzuri, ndiye anayejua uhakika wa kadri yake, uzuri ambao kwamba Nana Aisha anasema walaini Zulaikha, wako wapi wenye kumlaumu Zulaikha? Lau raaina Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, lau wangemuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, laqata'na qulubahunna fadlan min aydihinna, wangalizikata nyoyo zao badili ya mikono yao. Nabii Allah Yusuf alipewa nisfu jamal, alipewa nusu ya uzuri, na wanawake wale walipomwona Nabii Allah Yusuf kwa uzuri aliyokuwa nao walikata mikono yao. Kefu wangemuona mtume aliyepewa aljamala kulla, wangemuona mtume ambaye kwamba amepewa uzuri wote. Na Aisha asema wangeikata mioyo yao badili ya kukata mikono yao.
Sallu ala Muhammad.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliyempatia uzuri Bwana Mtume Muhammad ndiye anajua uhakika wa kadri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi. Mwenyezi Mungu alimpatia uzuri Sayyidina Muhammad ndio anajua uhakika wa kadri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa adhama, Mwenyezi Mungu aliyemuadhimisha akamwambia katika Al-Qur'anul Karim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad upo juu ya tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuambiwa una tabia njema, ameambiwa wewe upo juu ya tabia njema. Ile mipaka ya tabia njema Mtume sallallahu alayhi Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliyemuadhimisha mtume ndiye anayejua kadri ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa rafaa, na Mwenyezi Mungu alomuinua akauinua utajo wake kama alivyosema katika Al-Qur'anul Karim, wa rafa'na laka dhikrak, na tukauinua utajo wako ewe Muhammad. Mwenyezi Mungu alouinua utajo wa Sayyidina Muhammad ndiye anayejua uhakika wa kadri ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tumwangalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani anamtangaza, namna gani anamuadhimisha, namna gani anamsharifisha, namna gani anamtukuza bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama njia ya kumfurahikia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Turudi katika al-hadithul qudsi, hadithi ya Salman al-Farisi iliyopokewa na al-Imam Ibn Asakir. Maashara al-muslimin, tuweni makini katika kuisikiliza hii al-hadithul qudsi. Habata Jibril ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jibril alimshukia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ya kuwa Mola wako anakupatieni salamu na anakuambia maneno haya, in kuntu ittakhadhtu Ibrahima khalila fakad ittakhadhtuka habiba, ikiwa mimi nimemchukulia Ibrahim kuwa ni rafiki yangu, basi nimekuchukulia wewe Muhammad ni kipenzi changu. Na sote maashira almuslimin twajua tofauti baina ya alkhalili walhabibi, ipo tofauti baina ya rafiki na kipenzi. Yupi yupo juu zaidi? Ni kipenzi. Anaambiwa Mtume, in kuntu ittakhadhtu Ibrahima khalila fakad ittakhadhtuka habiba, ikiwa mimi nimemchukulia Ibrahima alayhi salam ni rafiki yangu, basi nimekuchukulia wewe Muhammad ni kipenzi changu. Wama khalaqtu khalqan akramu alayya minka, na sikuumba kiumbe kilicho kitukufu kwangu mimi kukuliko wewe ewe Muhammad. Walaqad khalaqtu dunya, na hakika nimeiumba dunia, wa ahlaha, na waliomo ndani ya dunia, liuarifahum manzilatuka wa karamatuka indi, ili nipate kuwajuza karama yako kwangu mimi ewe Muhammad. Walaulaka ma khalaqtu dunya, Mwenyezi Mungu asema na lau si wewe Muhammad nisingeiumba.
Sallu ala Muhammad.
Ya sadatan hudhiru bighairi tawani fi majlisin qad huffa birridwani sallu ala an-nuri al-munir Muhammadin dhaka alladhi qad jaa bit-tibyani dhaka alladhi lawlahu ma kana imru'un kalla wala shay'un min al-akwani. Mshairi asema dhaka alladhi laulahu ma kana mru'un, huyu bwana Muhammad ni yule ambaye kwamba lau si yeye pasingelikuwa na yoyote, kalla wala shay'un min al-akwani, wala pasingekuwa na kitu chochote. Si maneno yake, ni alhadithu alqudusi, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamuona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuadhimisha, anamtukuza, anamsharifisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumbukeni maashara almuslimin, anayemtukuza hapa si mimi wala wewe. Mimi na wewe tukitukuzwa na tukitajwa katika magazeti na televisheni tunaona hakuna kama sisi, lakini angalieni anayemtukuza mtume ni nani? Angalieni anayemsharifisha mtume ni nani? Angalieni anayemwenua mtume ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, isitoshe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anazidi kumwenua bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakuna amri aliyotupa kisha amri kama ile akawa ni yeye ni wa kwanza mwenye kuitekeleza isipokuwa katika mambo mawili. Ma amarana bi shay'in wa sabaqana ilayhi illa fi shay'ain ithnain la thalitha lahuma. Mwenyezi Mungu hakutuamrisha kitu kisha kwa kutuamrisha kule akawa yeye ni mwenye kutangulia kufanya, isipokuwa katika mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza ni katika at-tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirudi katika suratu Ali Imran aya ya 18, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, amekwisha shuhudilia Mwenyezi Mungu ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa yeye Allah. Hii ndiyo amri ya kwanza tuliyopewa sisi Waislamu ya shahada ya tauhid, akawa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutangulia kuitekeleza amri kama hii. Na amri ya pili ambayo kwamba ndiyo amri ya mwisho, hakuna amri nyingine tena aliyoitekeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudi katika Suratul Ahzab aya ya 56, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia mtukufu wa daraja. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kisha ndo tunaambiwa sisi waumini tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini amri yenyewe kaanza kutangulia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizo hizi ndio amri mbili za pekee ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizitekeleza yeye mwenyewe kabla ya kutuamrisha sisi wanadamu kuzitekeleza. Yote ni kuonyesha sharafu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yote ni kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yote ni katika njia ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lidhalik, kwa hiyo awwalu man ihtafala bimaulidihi sallallahu alayhi wasallam huwa Allah, wa kwanza wa kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kumsherehekea kwake, walihtifalihi bihi madahirun la yunkiruha illa man shakka fi qudrati Llahi azza wa jalla wa jahila qadra nabii sallallahu alayhi wasallam. Na katika kumsherehekea kwake kuna uwazi na upambanuzi ambao kwamba haupingi upambanuzi huu isipokuwa yule ambaye kwamba ana shaka ya kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amekuwa mjinga wa kuifahamu kadri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, tumemtazama namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza na akamuinua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie babu yake Abdul Muttalib. Sote tunajua ya kuwa Abdul Muttalib alikuwa ni mu'min, sahibu qawli lilbaiti rabbun yahmi. Aeleza Ibnu Ishaqa ya kuwa lamma wada'at Aminatu sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na Amina alipomzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, arsalat ila jaddihi Abdul Muttalib, alituma ujumbe kwa babu yake Abdul Muttalib, annahu qad wulida laka ghulamun faatihi fanzur ilayhi, ya kuwa pamezaliwa kijana cha kiume, njoo umtazame. Faatahu fanadhara ilayhi, babu yake Mtume Abdul Muttalib akaenda akamtazama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahadathathu bima ra'at hina hamalat bihi, mamake Mtume akamsimulia babu yake Mtume aliyoyaona wakati alipobeba ujauzito. Wama qila laha, na aliyoambiwa. Wama umirat an tusamihi, na vile alipoamrishwa kumwita. Haya yote mamake Mtume aliambiwa na yeye akamsimulia nani? Babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio ukirudi katika Albarzanji utaona ya kuwa yaelezwa kisa kama hichi na maelezo kama haya, wa utiyat ummuhu fil manami, na kuwa mamake Mtume alijiliwa katika usingizi. Wama qila laha, Aliyoitaja mamake Mtume ndio ifaqila laha innaki kad hamalti bisayyidil alamin wa khairil bariya, akaambiwa ya kuwa wewe umembeba Bwana wa ulimwengu na kiumbe bora. Wama umirat an tusamihi, ndio ile aliambiwa wasamihi idha wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmad uqba, utakapomzaa muite Muhammad. Kwa hiyo haya yote mamake Mtume alimsimulia babu yake Mtume. Kipi alichofanya babu yake Mtume? Alimchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaenda naye mpaka kwenye Kaaba. Fadakhala al-Kaaba, akaingia pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya al-Kaaba. Wa akhadha yad'u Allah wa yashkuruhu ala ma a'tahu. Babu yake Mtume akawa anamuomba Mwenyezi Mungu na akimshukuru kwa kile alichompa naye ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fakharaja bihi sallallahu alayhi wasallam ila ummi, kisha akatoka na Bwana Mtume akawa anaenda naye kwa mamake, na huku akiimba hizi abiyati na huku akitoa hii kasida, na ndio kasida ya kwanza anayoimbiwa Bwana Mtume Muhammad hadi ya kuwa ni mchanga. Babu yake anatoka katika Kaaba anaenda naye nyumbani. Alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam at-tayyib al-abdani qad sada fil mahdi ala al-ghilmani u'idhuhu bil bayti dhil arkani hatta yakuna bulghata al-fityani hatta arahu baligha al-bunyan. Hizi ndo abiyat Abdul Muttalib anamwimbia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema waliopewa nayo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maashira almuslimin, hii ilikuwa ndiyo furaha na sherehe ya Abdul Muttalib kumsherehekea na kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakufurahikiwa na kusherehekewa na waumini peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifurahikiwa akasherehekewa na hata makafir. Nani asiyejua ya kuwa Abu Lahab ni kafir? Nani asiyejua ya kuwa Abu Lahab amelaaniwa katika Al-Qur'anul Karim? Lakini tizama Abu Lahab alipoletewa ujumbe na Thuwaiba ya kuwa pamezaliwa kijana wa kiume, mtoto wa nduguyo, alisema nini Abu Lahab? Anamwambia Thuwaiba, idhhabi fa anti hurra, nenda wewe, nimekuacha huri, wewe si mtumwa wangu tena. Hii ndio ilikuwa ni furaha ya Abu Lahab kumwacha huri nani? Kumwacha huri Thuwaiba. Je, ilipita patupu furaha yake Abu Lahab? La, iko riwaya na imekuja riwaya ya kuwa Abu Lahab kila siku ya Jumatatu anakhafifishiwa adhabu ndani ya moto kwa ajili ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na anaeleza pia haya Shamsuddin ibn Nasiruddin ibn Muhammad ibn Nasiruddin Dimashqi akisema, idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu badabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain daima yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu, ikiwa huyu kafiri limekuja apizo lake katika Al-Qur'anul Karim, batabbat yadahu fil jahimi mukhallada, ya kuwa ameangamia na atakuwa katika moto milele. Ata annahu fi yaumi al-ithnain daima, imekuja katika riwaya ya kuwa katika kila siku ya Jumatatu yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmada, anakhafifishiwa adhabu kwa ajili ya kumfurahikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu, ipi dhana yako kwa yule mja ambaye kwamba akatumia umri wake wote bi Ahmada masruran wa mata muwahida, akiwa anamfurahikia Bwana Mtume Muhammad na akafa katika kalimatu tauhid. Ipi dhana yako kwa mtu kama huyu ikiwa kafir anapunguziwa adhabu yake kwa ajili ya kumfurahikia na kumsherehekea mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad? Maashara muslimin, mingi ya kuelezwa juu ya furaha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba walimfurahikia.
Na tutakuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa umri na afya ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni tunu na ni neema ambayo kwamba tulipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasula. Kisha tuangalie maswahaba, neema kama hii walifurahikia, na walifurahikia vipi? Walikuwa na kikao cha kumkumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ukirudi katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri iliyopokewa na al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tabarani na al-Imamu al-Baihaqi na al-Imamu an-Nasa'i, lakini leo si mada yake kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni neema. Insha Allahu taala itakapokuja tutaeleza na namna gani masahaba walifurahikia wakamsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, ili tukimbilie wakati, insha Allahu taala tutaeleza fatawa za ulama usalaf. Ulama usalaf wanasemaje katika fatawa zao juu ya kumfurahikia na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutazieleza kwa ufupi insha Allahu taala, na anayetaka kwa urefu insha Allahu taala, kila fatwa tutakayoitaja tutaitaja ni ya nani na iko kitabu gani na ukurasa wangapi, ili mtu apate kurudi asome zaidi na ayahakikishe haya yako ama hayako. Miongoni mwa ulama salaf aliyekubali sherehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni al-Imamu Suyuti. Al-Imamu Suyuti asema wayustahabu idharu shukri bimaulidihi sallallahu alayhi wasallam bilijtimai wa it'ami at-ta'ami wa ghairi dhalika min wujuhi al-qurbati. Asema wayustahabu, na yapendekeza idharu sururi, kudhihirisha furaha bimaulidihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, bilijtimai, kwa kukusanyika kama njia ya kumfurahikia, wa it'ami ta'ami, na kwa kulisha chakula kama njia ya kumfurahikia Bwana Mtume, wa ghairi dhalika min wujuhi alqurbati, na njia nyingine mbali na hizo katika njia zenye kukukaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo al-Imamu Suyuti anakubali furaha na sherehe ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Maneno kama haya utapata katika Al-Hawi lilfatawa lilimami Suyuti, mujallad wa kwanza, volume ya kwanza, safha ya 196. Wa pili katika ulama salaf ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema fata'dhimu al-maulidi واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أسمى فتعظيم المولد، kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, watikhadhuhu musiman, na kuyachukulia kwa msimu, kad yafaluhu ba'dhu nnasi, henda wakayafanya haya baadhi ya watu, wayakunu lahu fihi ajrun adhimun, na ikawa kwa yule mwenye kulifanya hilo malipo makubwa, lihusni qasdihi, kwa makusudio yake mema, wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na kumaadhimisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Huyu ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Rudi katika Iqtidau Sirat al-Mustaqim safha ya 296 kama sijakosea. Watatu katika ulama salaf ni al-Imamu Sakhawi. Al-Imamu Sakhawi asema mazala ahlul Islam fi sairi al-aqtari wal mudun yatasaddaquna fi layalihim bi anwa'i sadaqat wa yudhhiruna as-surur wa yaqra'una mawlidahu al-karim wa yudhhiru alayhim min barakatihi kullu fadlin amim. Mazala ahlu lislam, hawajawacha Waislamu fi sairi al-aqtari wal muduni, Na vitongoji mbalimbali. Yatasaddaquna fi layalihi bi anwa'i sadaqat, wanatoa sadaka katika masiku haya, sadaka tofauti tofauti. Wayudhhiruna surura, na wanadhihirisha furaha. Wayaqrauna maulidahu lkarim, na wanasoma maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyo matukufu. Wayudhhiru alayhim, na inawadhihirikia wao, min barakatihi, kutoka baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullu fadlin amim, akawa fadla zinawashukia kwa ujumla kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni al-Imam Sakhawi. Ukitaka maneno kama haya rudi katika Subulil Huda war Rashad fi sirati khairil ibad, mujallad wa kwanza, volume number 1, safha ya 439. Maashara almuslimin, wanne katika ulama salaf ni al-Imam Ibn al-Jazari. Al-Imam Ibn al-Jazari asema, wa min khawasihi ay amalu al-maulid amanun fi dhalika al-am, ay al-am alladhi yuqamu fihi al-maulid, wa bushra ajila linaili al-bughya wal-maram. Wa min khawasihi, na katika mambo maalum yanayopatikana katika maulid, amanun fi dhalika al-am, ni kuwa na amani katika huo mwaka. Wa bushra ajila, na bishara ya haraka, linaili lbughya wal maram, kupata matakwa yako na matamanio yako. Naam, kupitia maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kunapatikana amani. Angalieni sehemu yoyote inayosomwa maulid, hakuna askari, hakuna aliyeshika bunduki, hakuna aliyeshika fimbo, hakuna mambwa wa kuchunga watu, lakini angalia utulivu unaopatikana pale. Isitoshe, amanu fi dhalika al-am, mwaka mzima unakuwa na amani. Pengine niwarudishie kumbukumbu maashira almuslimin, kwa wale wazee walioko hapa, wakati wao walipokuwa watoto, kila nyumba ikisomwa maulidi, kila Alhamisi kukisomwa maulidi, amani ya wakati ule ilikuwa vipi? Tizameni na sasa wakati wetu sisi ambao kwamba mambo kama haya yanapingwa na yanapigwa vita vikali, amani iko vipi? Amani ya wakati ule ilipokuwa yasoma maulidi kila nyumba ilikuwa vipi na sasa iko vipi? Utaona kweli maneno ya al-Imamu Ibn al-Jazari ni ya kweli kabisa. Maashara almuslimin, fatawa ni nyingi, ni nyingi sana za kueleza ya ulama salaf walivyoeleza kufaa kwa kusherehekea na kufurahikia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila wakati hauko na sisi, lakini al-Imamu al-Qurtubi ana fatwa yake, Al-Hafidh Ibn Kathir ana fatwa yake, Al-Imamu Dhahabi ana fatwa yake, Al-Imamu Sanani ana fatwa yake, Al-Imamu Ibn al-Hajj al-Maliki ana fatwa yake, Al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani ana fatwa yake, Al-Imamu Abi Shama Sheikh al-Imam an-Nawawi ana fatwa yake, Al-Imamu al-Jawzi ana fatwa yake, na wingi mwingine wametoa fatawa, na hawa ndio ulama salafi walioifahamu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maashira almuslimin, kumfurahikia na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni jambo lilikuwa na liko na litakuwa insha Allahu Taala, na tumeonesha nani na nani walimsherehekea na kwa njia gani alisherehekewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mungu atupe umri na afya insha Allah, tuje tuitizame tunu na neema tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasula. Tuangalie na namna gani masahaba walikuwa na vikao vya kumkumbuka, vya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuikumbuka neema hii ya kutumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.